Karibu KOA TV.
Karibu katika habari za kimataifa. Jina langu ni D wa KOA TV. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la uchunguzi wa fedha nchini Equatorial Guinea, Baltasar Engonga ametiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 18 jela baada ya kupatikana na hatia ya ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Katika hukumu hiyo iliyotolewa jana Julai 2 mwaka 2025 na mahakama ya Malabo, Baltasar amekutwa na hatia ya ubadhirifu wa zaidi ya faranga bilioni 1 za serikali, huku yeye binafsi akitia kibindoni faranga milioni 910 ambazo nyingi inadaiwa alitumia kwa wanawake na starehe za kifahari. Tuhuma nzito zinazomkabili Engonga ni pamoja na ubadhirifu wa mali za umma, uhusiano wa kingono kinyume na maadili ya kazi na kushirikiana na maafisa wa zamani kuendesha mtandao wa kifisadi. Ingawa hukumu hiyo haikuhusiana na kashfa ya awali iliyohusisha video zaidi ya 400 za uchi zilizovuja mnamo mwaka 2024 Novemba. Jina langu ni D wa KOA TV, karibu katika habari za kimataifa ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari katika uwanda wa habari za kimataifa. Watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika eneo la kuandika maoni hapa. Wa kwanza anamuona anaitwa Dickson, huku Tanzania wanazidi kugombea ubunge ili wajifiche zaidi. Lakini pia MC Davi anasema da, huyu mwamba amewaachia watoto wake jina mbaya sana. Lakini Kaiza anasema wametafuta namna ya kumhukumu, hatimaye wamempata, maana ile ya ngono wasingeweza kumtia hatiani. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na habari ambayo inagonga vichwa habari ambayo inahusiana na kashfa ya ufisadi wa Baltasar Engonga. Amehukumiwa miaka 18 jela. Jina langu Diwa KOA TV, tafadhali subscribe, turn on notification. Bye bye.